Nimerudi. King of House, nipe miwani hiyo. Kawina Kakobe. Unanionaje hapo? Nimekuwa kama mzee Chilo.
Max Media man, usiache kusubscribe man. Nawaambia ukweli man, mtu asiye subscribe man, namkamia man, na nikikukamia man uamki man. Naitwa Bonsina man, aka Malila Boy man. Alafu nani unajua naitwa sasa hivi man? Luta Kan, Luta man, Bombo Cat, yo man, Meme man man, Lepo Kan. Nawapenda sana man.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tupo na Kawina. Kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii basi utakuwa unamfahamu star wa TikTok, lakini pia amecheza kwenye Kibenteni kama mtoto wa mama ambaye analea Kibenteni cha Kicheche, au sio bwana? Mzee, mambo vipi?
Mambo poa mzee wangu, kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona upo sehemu ya kujidai kabisa.
Leo bana naona umeamua kunibukia nyumbani kabisa.
Leo bwana nimekuja nyumbani. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kunikaribisha, ni mama geto nyumbani kabisa.
Shukrani, karibu sana. Karibu sana.
Kwema, lakini shemeji anaendeleaje?
Kwema kama una shemeji yako mzima alhamdulillah. Mzima kama ulivyomuona. Yuko poa kabisa.
Nimemuona kweli pambe, wewe nimeona kwa yule shemeji kwanza una kufanya wewe, ndio bana najiuliza huyu jamaa anafurahi vipi, ananawili vipi? Kumbe shemeji bwana anafanya mambo yote.
Ananitekea vizuri kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo kama hivi unaona kama leo hali ya hewa mvua na nini, nipo zangu nyumbani, nimechill, nipo zangu na cheki cheki movie Netflix.
Okay.
Yeah.
Na mambo mengine yanaendelea.
Naenda hivyo hivyo tunapambana.
Okay. Okay, sawa. Vipi? Kibenteni inaendaje? Maana nimekuona pale kwenye Kibenteni. Kwanza kabisa nataka tufahamu connection yako wewe na Kicheche ilikuwaje?
Connection yangu mimi na Kicheche ilipatikana kwamba ukiachana na mimi hadi kwenda kucheza nao kushoot hiyo Kibenteni kwenye hii series ambayo tunashoot sasa hivi, ni kwamba tayari mimi pia nilikuwa ni mmoja wa wafuatiliaji. Yaani mimi ni mtu ambaye nakesha sana YouTube kuangalia hizi clip za watu tofauti tofauti. Pia nilikuwa ni mmoja kati ya ambao watu napendezwa na vitu ambavyo Kicheche anafanya. Sikuwa na assume kwamba kuna siku tutafanya kazi pamoja au vipi, lakini nadhani kwa sababu yeye yupo na yupo na management ambayo inajua kitu gani inafanya, basi naona na wao waliona kitu ambacho mimi nakifanya, ikabidi ili tukutane kutengeneza hii combination ambayo sasa hivi tunaona tunafanya kazi pamoja. Nadhani watu wanapokea kazi nzuri kutoka kwetu.
Okay.
Yeah.
Nale alikutafuta ni Kicheche mwenyewe au manager wake?
Direct niliongea kwanza na manager wake na ni muda mrefu kiukweli. Tulikuwa na project ambayo tulianza ile ya Mr Handsome, nadhani kuna watu walishaanza kuiangalia kabla hii ambayo Kibenteni sasa hivi ambayo ipo kwenye peak. Kwa hiyo tulitafutana huko nyuma miezi mingi iliyopita, tukazikuana kwanza kwenye ile, mimi ni vitu ambavyo sikuwahi kufanya binafsi. So ilinichukua muda sana kwanza kukubali kufanya, kwa sababu nilikuwa naona kwamba siwezi kufanya hivyo vitu kwa sababu sikubezi sana kwenye hivyo vitu. Lakini meneja yake yule ambaye ndo director Baba Asma aliweza kuniambia kwamba Kawina, unaweza kwa sababu tayari upo kwenye industry ya hivi vitu, ni kwamba kucheza kama hivi movies na nini ni kitu ambacho huwezi kushindwa. Kwa hiyo mimi hadi kuingia ni yeye. Mimi binafsi nilikuwa sijui kitu chochote, na kama watu watakuwa wameona tofauti nilivyoshoot Mr Handsome na hii Kibenteni, niko tofauti kabisa. Yaani sasa hivi kwanza mwanzo nilikuwa na kamera fever ile. Yaani naweza nikapewa script tukakesha, yani script ya nusu saa nikatumia hata masaa 3.
Ulikuwa unacheka au ulikuwa unaogopa?
Yaani so nilikuwa sicheki, but nilikuwa yani kamera kisha yani nikishaonana kamera tu hivi maneno tena nasahau.
Okay.
Yaani tu niambie niongee maneno mafupi tu ya sekunde 5 tutakesha.
Na kesho.
Na yeye na pia nilikuwa nashindwa kuweka zile reaction. Yaani sasa inabidi ukasirike. Mimi sasa kukasirika kwa ni kitu kigumu sana. Siwezi kukasirika. Sasa naomba sasa hii ndio uongee umekasirika. Ndani kupona kesha. Kama nadhani Mr Handsome hakuna sehemu ilinitesa kama ile sehemu ambayo niko na Violet ndani, nishapewa masharti yangu huko na mganga kwamba inabidi nimuingilie namna ya kuweka ile reaction kwamba naomba kitu fulani, kwa sababu kuna muda ibidi niwe serious kukiomba. Pia alipokubali ibidi nionyeshe sura kwamba nimefurahi yeye kukubali kile kitu. Basi titi hapo. Nilipata tabu sana, ila sasa hivi Dakika 0 tukinipa kitu naua chap.
Unahisi meneja yake alipata ugumu kiasi gani kutengeneza kuanzia ile Mr Handsome hadi sasa hivi?
Najua alipata ugumu sana kwa sababu ni mtu ambaye yeye amejaribu kunibadilisha kwenye namna ambavyo mimi sawa nishazoea hivi, labda let's say na shoot content zangu kupitia TikTok na nini hizi clip za simsim, lakini yeye alijaribu kunitoa huko kwamba okay, hem tufanye hivi, sababu huko tulipokuwa hii ni biashara, alafu ni biashara ambayo ni kubwa, kwa lazima tufanye vitu pia kwa ukubwa. Sasa yeye nadhani amepita changamoto nyingi sana kwa namna ya kutaka yeye ambavyo hivi nipo sasa hivi, ina maana yeye nadhani kama unavyoona hata hii Mr Handsome nini hii Kibenteni nimebadilika kwenye taswira nyingi sana.
Okay.
Nimeanza kwanza mwanzo kwamba simpendi Kicheche, kwamba ndo Kibenteni mama simpendi anazingua na nini na nini, ila sasa hivi movie imechange.
Naamua kumpenda.
Yes, you know, sijampenda, imechange kwamba watu sasa hivi wananipokea kwenye taswira nyingine. Mwanzo tu wanapenda ile combination na Kicheche, lakini sasa hivi imekuja kwenye movie nimepick kwamba baba nimepewa kazi ni muue mtu fulani. Ehe.
Yule mtoto wenu
Yes, yule ambaye ni dada yangu, nimepewa ni muue. Sasa tayari mashabiki wamehama. Mwanzo walikuwa nawafurahisha ile bato mimi na Kicheche, sasa hivi sasa wana hadi wana comment kabisa.
wanamchukia.
Una roho mbaya, sijui nini unaua, unajua ni kwamba yeye ni kwamba ni mtu ambaye anajua kitu gani anafanya. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye anaweza kubadilisha kwenye namna moja kwamba watu wakupende, watu wasikupende. Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia Kibenteni ambao wako kwenye peak kabisa ni Bonsina ambaye ni Lutaman. Yes, na dada yangu ambaye ni Latifa.
Okay.
Kwamba wao sasa hivi kwenye movie ndio wapo kwenye peak. Kwamba watu wote wanaangalia, yani kwamba kuna love story ambayo imetengenezwa kwenye movie. Movie inaanza content ni kwamba Kicheche ni Kibenteni. Ila sasa hivi movie ina vitu vingi, kuna mauaji, kuna visa, kuna story nyingi ambazo kwenye movie zipo. Na mpaka sasa hivi sasa tupo kwenye love story kwamba dada yangu je, anampenda kweli Bonsina au ni kwamba ilitokea mistake sasa. Kwa sababu maana kwenye makosa yaliyotokea ni kwamba dada anaonekana sasa hivi ana hisia, ila yeye mwenyewe hataki hizo hisia. Kwa sababu yes, yani anaonekana ana hisia kwamba anampenda mlinzi wetu, lakini moyoni hicho kitu hakitaki.
Si anampenda kabisa.
Ila sasa vitu vinapambana. Sasa tunataka tujue huko mbele nini kitakuwa. Je, na mimi bado pia mimi na shoot lakini sijui story ya movie complete. Yani yes, yani kila siku director anazidi kutubadilisha na kutupa story mpya.
Story ya movie.
Kama sasa hivi mimi nakuja kujua kwamba kwenye movie story inahusu kwamba mama yangu alihusika baba yangu kufa. Ila mimi nilikuwa najua kwamba baba yangu kafa kupitia yule mdogo wangu dada yangu mwingine ambaye ni Berina, kwamba yeye ndo kahusika kwenye wazazi wake wamehusika kwenye mauaji ya baba yangu mimi. Kwa hiyo ni kwamba movie ina vitu vingi sana. Na hii watu tuambie tu kwamba hii ni Sidingo. Hatujui itaisha lini kwa sababu director kila siku anazidi kubadilika.
Anabadilisha.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mnaifanya kama sindingo hivi.
Yani kwamba hii kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba series nyingi zilikuwa zinaishia katikati, zilikuwa zinaishia episode ya 6 ya 4. Nadhani umeona mpaka sasa tushafika episode ya 10 nadhani kama si kesho, kesho kutwa tunaweza tukapost mpya ya 10, na story bado kuna vitu vingi sana nyuma havijajulikana.
Okay.
Kwa hiyo hii tupo sana.
Ile story episode ya 9 inasema kwamba nimemwona kwamba Lutaman amerudishwa, au sio bwana? Amerudishwa baada tu ya kufukuzwa na mamako, lakini yule binti amepambana hadi akamrudisha. Ni mapenzi au ni nini?
Yes, sasa ndio kitu ambacho nilikuwa nakisema kwamba dada yangu ambaye ni Latifa mpaka sasa hivi sisi wenyewe tunashindwa kumuelewa. Yaani mimi pia nikikaa nikiangalia, kwa sababu muda mwingine vitu vingine vinashushwa, mimi pia sipo na kwa sipo location, nakuta sasa mzigo umetoka na kuja kuangalia kuta. Sasa kama hizi muona juzi kuna agreement zimetokea kati ya yeye na Rutaman kwamba anaonyesha kumuonea wivu.
Okay.
Kwa sababu hata ile siku yeye kusema mimi Ruta anafukuzwa na mimi nifukuzwe kwa sababu ya Ruta, ni kwamba kuna kitu anacho moyoni, anamfeel Ruta. Sasa kukiweka wazi anashindwa kwa sababu pia anaona ni aibu kwa familia kwamba kabeba mimba ya mlinzi na nini, lakini kwenye mapenzi sio kitu kibaya. Ila sasa je, dada yangu hatapokea hicho kitu? Ndio.
Na anahisi kwamba mtamuona vipi familia kutembea na mlinzi na Lutaman?
Yes, kwa sababu kwenye story yeye ni kwamba ana mpenzi wake alikuwa waligombana na nini siku hiyo, ndo kabidi amlopokee pokee Ruta. Ruta maana kama unavyojua akamkamia, yeye adai kwamba nimemkamia na nini hivyo.
Tulia hasira.
So ni story kwamba ndio maana nasema kwamba kwenye movie yetu kuna story nyingi sana. Yaani kuna visa vingi sana kwa sababu kila unavyozidi kwenda Pia kama Kicheche pia ana story yake nyuma ya kuwa Kibenteni, ana familia huko nyumbani na nini, mama yake anaumwa na nini. Kwa kuna vitu vingi sana.
Unahisi watu wameanza kukuchukia kwenye ile story ya Kibenteni baada tu ya kumpiga dadako wakati akiwa na mimba na umempiga kabisa ile teke tumboni? Unahisi ndio hicho chanzo ambacho kinafanya watu wakuchukie?
Ya, hicho ni kimoja pia kwamba naonekana kama mtu ambaye sina huruma, kwamba naweza kumpiga mtu ambaye ana mimba, licha ya kumpiga mtu mwenye mimba ni mdogo wako. Kwa hiyo inaonekana, kwa sababu hadi kuna mchambuzi mmoja nadhani niliona anachambua kwamba ukute hata mimi wale dada zangu wote si dada zangu.
Inawezekana.
Ehe, ni kwamba labda ndio maana nina roho ngumu kiasi hicho, kwamba yule mmoja nilikuwa radhi kwenda kumuua japokuwa zoezi likashindikana. Yule mdogo wangu mwingine pia nilikuwa tayari kumsababishia matatizo, kwa sababu kumpiga kama vile teke ni kwamba unaweza kusababisha matatizo mengine yoyote, kuna kufa yeye au kufa mtoto.
Okay.
Na kama zana watu walivyoona baba mtoto akanivamia pale.
Lutamani kakuvamia.
Ya, akanivamia. Kwa hiyo ni kwamba vitu ni vingi.
Lutamani alionyesha mauchungu mwanangu, nikaona mzee Lutamani bwana, ya kwamba huyu jamani baba kweli, mtoto anauma of course.
Ya, alichokionyesha Ruta ni hisia kwamba kajaribu ku protect yule ambaye anamjua kwamba ana kitu chake. Kwa sababu sisi kwenye ndani ya movie ni kwamba ni watu ambao hatujui story kati ya Ruta na Latifa wana nini.
Amjui
Yes, kwa hiyo alichotokea ni kwamba Ruta hadi kunivamia ni kwamba alikuwa na protect kiumbe chake.
kwamba muweze kufahamu kwamba ana kiumbe au
No, hajafanya ili tufahamu, na ndio maana kama umeangalia vizuri Kibenteni ni mimi mpaka ile kitu tukio linatokea sikuweza kumfanya kitu chochote Ruta, nikabaki tu namshangaa, yani how, yani imekuwaje ukanivamia kati mimi na mtu ambaye nimempiga ni mdogo wangu, afu ni mlinzi tu, unawezaje kunivamia? Kwa hiyo ni kwamba hatujui, hadi au mimi mwenyewe sijui kitu ambacho kipo kati ya Ruta na Latifa. Ila kwenye kuangalia nikija kama na mimi kuangalia kama shabiki na nini au mtu ambaye nafuatilia kitu ambacho nafanya, ndo najua kwamba okay, Ruta anajaribu kumlinda Latifa kwa sababu ana mimba yake.
ana mimba yake.
Ehe. Ila nikiwa ndani ya series ni mtu ambaye sifahamu hilo tukio ambalo lipo. Yes.
Lakini pia ukiwa kama upo ndani ya series ufahamu tukio ambalo linaendelea, lakini mtu akikuangalia kwa namna moja au nyingine unampiga mtu ambaye ana ujauzito. Hilo hata mtu yeyote hata kama akiwa nje lazima tu akuataki moja kwa moja.
Yes, na ndio maana nasema kwamba movie ilikofikia sasa hivi ni kwamba nipo kwenye engo kwamba watu wananichukia. Ni kwamba naonekana mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Kwa sababu hata nikiangalia kwenye Instagram yangu nikipost watu wanaandika una roho mbaya, unampiga dada yako sijui nini.
Okay.
Wewe mbaya, unataka kumuua sijui Belina sijui nini. Kwa hiyo kwenye movie sasa hivi ukiweka mama na mimi ni watu ambao kwenye movie sasa hivi ni watu ambao tunaangalia kwa jicho baya, yani kwamba ni watu ambao tunaonekana tuna roho ngumu, yani tuna plani nyingi ambazo si nzuri kwa watu.
Alafu pia mna uchu wa mali.
Yes, inaonekana hivyo. Lakini mimi kwenye mali sipo sana kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba mimi najua kwamba mali ni za kwetu.
Okay.
Najua kwamba mali ni za kwetu. Hata mama ananituma vile kwa sababu mimi najua tu kwamba natetea mali ambayo ni ya kwetu. Kumbe nyuma huko kuna story nyingine hata kwenye hizo mali, kwamba inawezekana hata kwenye hizo mali mimi sina cha kwangu, ni kwamba mama alishafanya plani zake huko nyuma. Ndio maana nasema kwamba mimi na mama sasa hivi kwenye movie tupo kwenye vita, yani kama vile watu wanatumaini.
Okay.
Yeah.
Wewe kwa mama mpo watoto wangapi?
Kwa mama pia kwenye series yetu mimi tupo watoto watatu.
Watoto watatu. Yes. Ambao wa mama kabisa.
Yes, ambaye ni no, watoto wa mama kabisa ni kwamba mimi niko mimi na Latifa.
Na Latifa.
Yes, kwamba mimi najua story nyuma. Latifa hajui kwamba Belina si ndugu yetu.
Okay.
Yeye hajui. Ila mimi najua kwamba ndugu yangu ni Latifa, ila Belina ni mtu ambaye kalelewa na mama.
Kalelewa na mama.
Yes, na ndio maana hata mama alikunipa hiyo kazi ni kwamba mimi najua story nyuma huko kwamba mama ana plani gani, ana mpango gani kwamba huyu Belina ni nani yetu. Ndio maana hata niliweza kwenda kumwattack kujaribu kumuua. Kwa sababu
Na ilishindikana vipi ukashindwa kumuoa? Ulimwonea huruma au kwa vile ni mtu ambaye umekuwa naye au ni kwa vile dada yako?
story yetu haikuruhusu kwamba yule mtu afe kwa wakati ule, lakini pia haikuruhusu kwa njia kwamba ndugu yangu alinikuta ndani, yani wakati nipo kwenye tukio la kutaka kutekeleza hicho kitu, ni kwamba aliingia ndani kwamba nikashindwa kufanya lile tukio, nikakimbia.
Okay. Okay.
Yeah.
I say, ni series tamu. Of course mimi mwenyewe ninavyoitizama naipenda kwamba wote ambao mnacheza pale mpo vizuri. Vipi uwezo wake wa Kibenteni ambaye ni Kicheche sasa? Kicheche ya Mahabuba ametelekeza familia yake, lakini pia alijaribu alifukuzwa, lakini alienda kuomba msamaha kwa mke wake. Katikati ya kuomba msamaha mama yako akamfuata na akamchukua moja kwa moja. Yule mzee kama yupo kigeugeu hivi.
Kicheche ni kwamba ni kama movie inavyoelezea, kwa sababu concept yetu ya movie ni kwamba Kicheche ndo main. Yes, yeye ndo main, kwamba kwanza yeye ndo alobeba jina la movie Kibenteni. Na unadhani kunaona hata mimi na Kicheche kwenye movie mle ndani ni watu ambao tuna competition kubwa sana. Yaani battle yetu mle ndani ni kubwa. Mwanzo movie inaanza watu kwenye battle yetu mimi na Kicheche.
Mnagombana.
Yes, kwenye ugomvi wetu mimi na Kicheche, nadhani hata hii episode ya mwisho akazingua tena katoa kula. Kwa hiyo ni kwamba Kicheche ni yani kabeba ile title ya jina kwamba Kibenteni, ni Kibenteni kweli. Na Kibenteni kama unavyojua hashindi kumtelekeza mama yake, hashindi kumtelekeza. Yani mtu ambaye ni Kibenteni ni mtu ambaye yupo yeye after money au kwenye malezi tu kwamba mimi nataka nilelewe. Yani yeye hawezi kusema kitu chochote kile, kwamba anaweza kumtelekeza mtu yoyote ili madi yeye anapoenda kulelewa tu kule apate raha zake, kwamba mimi nitakula nitashiba kule napendeza na nini. Nadhani hata episode 1 inaanza nilimwambia umekaa hapo unajilegeza legeza tu unakula bure una maisha luxury kabisa. Ni kwamba sasa yule ndo Kibenteni.
Okay.
Kwa hiyo yeye sasa akasimama kwenye pati yake kwamba mimi hiyo familia itajijua yenyewe, siwezi kwenda kula. Kama siku nilimwambia siwezi kwenda kula bamia, sijui nitaumwa tumbo, sijui nitaumwa sijui tumbo sijui nini, kwamba huko anakula baga.
Sasa kula bamia na nani na matembele labda.
Umeona yeye ya kwa ipo hivyo.
Okay. Kwamba hiyo ni tafsiri ya vibenteni wote kwamba wanapenda sana maisha yale ya simple simple, hawapendi kujishughulisha, licha kwamba hawapendi kujishughulisha, lakini pale ambapo yupo yeye anatamani tu kuishi vizuri, lakini hatamani kuwa na future mbele.
Ya, na Vibenteni ndo wako hivyo. Ni kwamba yeye anajiangalia tu kwamba hapa mimi sasa hivi naishi vizuri. Haya mambo ya sijui niende huku nikaishi vibaya wakati naona hapa maisha ni mseleleko, nateremkia lazima unateremkia box sijui. Yaani yeye anaona sasa haya ndo maisha luxury. Kwa nini nitesea wakati kuna uwezekano mimi kweli? Na vijana wengi tukichukulia sasa hivi ni wapo kwenye hizo nini, wanalelewa na wamama watu wazima na nini yote. Sasa ile yote kwa sababu ni after money. Ili sasa labda mimi sidhani kama kuna kijana yote ambaye ana mapenzi na mtu mzima. Ila yeye swala muhimu ni maokoto.
Swala tu ni pesa.
Kwa hiyo hata unawaona na nini, labda kutokana na changamoto za maisha, na ukichunguza sidhani kama kuna kijana anaweza kaenda kumtongoza mtu mzima. Huwezi kwenda kumface mtu mzima kumtongoza. Kwa watu wazima wenyewe ndio wanatongozaga vijana. Ndio maana mfano mzuri hata kwenye movie mamangu uliona tukamfukuza kisha akaenda kamfuata, akarudi naye nyumbani.
Hamisi Mahabuba.
Ehe, kwa ndo vitu vipo kama hivyo.
Okay, sawa. Wewe kwako kama mtoto nadhani ni mtoto wa kwanza, unavyomuona mamako anamlea Kibenteni, huwa unajisikiaje? Yaani hiyo ni tafsiri kwamba kuna baadhi ya watu wapo hivyo, na kama ambavyo nafahamu kwamba Kibenteni ni mtu ambaye analelewa lelewa. Sasa wewe unavyomuona na Kicheche anavyokuwa ana malingo lingo, anadeka, yani kama mtoto mdogo kabisa.
Kwenye movie yetu Kicheche yupo kwenye pati ya Kibenteni, lakini kwamba yeye si kijana mdogo.
Okay.
Yeye ni mtu mzima. Ndio maana hata ukiona kwenye conversation zetu namuuliza hivi, wewe mzee uko timamu kweli? Kwamba ni mtu ambaye ni mkubwa, ila sasa yeye kaamua kulelewa. So ukiamua kulelewa, haijalishi wewe ni mkubwa au ni mdogo, lakini unasimama kwenye level ya kuwa Kibenteni.
Okay.
Kwa kwenye movie yetu yeye kasimama hivyo. Lakini ni kitu ambacho mimi binafsi sikipendi kwenye movie, kwamba sipendi mama yangu kuonekana anamlea ana Kibenteni ndani ambaye hajui chochote kuhusiana na sisi. Hajui chochote kuhusu mali, hajui chochote sisi tumepataje mali, yeye tu yupo mama anamlea. Nadhani hata ile siku mama anamrudisha hadi nikabidi nimtoe nje nimfokee kwamba mama unafanya kitu gani hichi? Yaani inawezekana vipi ulishamfukuza humu ndani umemrudisha ikiwa sisi tuna plani nyingi na vitu vingi kashaanza kutushtukia kama hivyo, kajua kwamba mama alimuua wazazi wa Belina na nini. Kwa ni kwamba ni mtu ambaye yupo mle ndani ambaye bado hajatuanzia sisi visa. Yaani kwa sababu inavyoonyesha kwamba huko mbele pia Kicheche atakuwa na visa na sisi, kwamba kwa sababu tayari siri zetu anazijua.
Okay.
Ehe, kwa ni mtu ambaye atakuja kutuletea sasa sisi shida baadaye.
Okay.
Kicheche aliamua kutembea na Belina. Sasa story yenu ipoje? Belina ni kwamba aliamua kutembea na Belina baada ya kufahamu kwamba Belina ndo mwenye mali, lakini pia amejificha na anajifanya kama hajui chochote.
No. Kicheche alitembea na Belina ni ile kuwa kama mzee tu wa ovyo. Ni mtu ambaye hana adabu. Kwa sababu huwezi kuwa unatoka na mama ukamtaka na mtoto.
Okay. Okay.
So the point akati anatimiza lile jambo lake la kumtaka na so Kicheche akutambua kwamba nani Belina ni ndo mwenye mali au ni nini, ila tu alicheza kama mtu mzima ambaye ni ovyo, kwa sababu wewe umetembea na mama wamtakaje na mtoto. Sasa kata ametimiza lile jambo lake, nadhani ndo akaja kufumaniwa na mama, ndo akaja kuyajua kwamba okay, kumbe na mali pia ni za Belina, na huyu mama naye kumbe pia ni muuaji tu humu ndani. Kwa kwamba yeye pia ni kamtapeli tu mtu mali zake.
Okay.
Yeah.
Historia yenu kama imekaa kama kuna unyanyasaji pia humo ndani, lakini pia uonyevu, kisasi pia. Lakini pia tunataka tufahamu kwamba Belina mamake yuko wapi? Historia yenu ipo vipi? Yaani kwamba mamake na babake yuko wapi? Ndo babake wa Belina ndo babako wewe au ilikuwaje?
Belina na wazazi wake. Kwenye story yetu inahusu kwamba Belina na wazazi wake wengine kabisa ambao wote waliuliwa na mama na mamangu mimi. Mimi pia nilikuwa na baba yangu ambaye pia mama yangu alimuua, yote kwa sababu ya hizi mali. Kwa ni kwamba mama yangu ndo, yani yeye ndo naweza kusema master plan wa kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Mimi kuna vitu vingine kanificha tu, ananiongopea kwamba yeye kama hivyo ananiambia kwamba baba yangu aliuliwa na wazazi wake Belina, ila Belina kumbe anajua kwamba mama yangu ndo anahusika na mauaji pia ya baba yangu. Kwa hiyo sisi story yetu imebeba vitu vingi sana, kuna mapenzi, kuna visasi, kuna comedy, yani kuna vitu vingi sana ambavyo yani ni kwamba ni series moja ambayo ipo complete, imekamilika yani na kila kitu. Inaelezea maisha. Yani sisi tunachokicheza mule ni kwamba ni maisha ambayo watu wote ambao kila siku tunayo kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndio kitu ambacho sisi tunakicheza. Yani hakuna mambo yale ya, unajua kuna muda mwingine kuna zile stories za nani za kusadikika yani.
Okay.
Yes, ila sisi tupo kwenye reality, maisha ambayo kwamba watu tunaishi hivi kwamba kwenye maisha kuna watu wametapeliwa, kuna watu wanawapenda watu au watu hawawapendi, yani ni hivyo kwa hivyo.
Sawa. Belina kashafahamu kwamba mama yako amemuua wazazi wake na mali zote ni za kwake, lakini pale Belina haoneshi, bado anaonesha upendo tu kwenye familia. Kitu gani ambacho Belina anakifanya? Ni kwamba anaona anafurahia the way nyinyi ambavyo mnaishi, au Belina ni kwamba amewazoea na hawataki kuwapoteza?
Belina anachokifanya ni kwamba yupo kwenye mapenzi, ni kwamba anaonyesha upendo kwa sisi ndugu zake, japokuwa sisi kuna story nyuma hatuijui ambayo yeye Belina anaijua. Kwa hiyo ni kwamba Belina anajua vitu vyote hivyo, lakini anashindwa kufanya maamuzi kwa sababu tu kasimama kwenye upendo, kwamba ana upendo na sisi ndugu zake, japokuwa anajua kwamba huyu mama ni mbaya, amenilea, lakini yeye anajitahidi kuonyesha ule upendo kwamba sisi wengine hatuhusiki kwenye hicho kitu. Kwa hiyo kisasi chake kipo yeye na mama. Ila mimi mwingine nimeingizwa tu kwenye hicho kisasi. Yeah.
Okay, sawa. Kashafahamu kwamba wewe ulienda kumvamia na kutaka kumuua, lakini hajakwambia. Vipi, alikwambia?
Hajaniambia chochote. Nadhani hii episode ya mwisho ndo na mimi nimegundua kwamba aligundua kwamba mimi ndo nilimvamia, lakini hajaniambia chochote. Nadhani kama yeye pia ni mtu ambaye anajua kitu gani anakifanya kwenye movie yetu, ni kwamba kwa sababu pia kumbe na yeye ana vitu vingi sana. Yaani kwamba Belina naye ana vitu vingi, kwamba tokeo huko nyuma ana vitu vingi, kaficha hati za nyumba, mali za ofisi na nini, vitu vingi sana kavificha. Kwa hiyo ni kwamba hadi anamwambia mama kwamba mimi ni kijana mdogo sana kwenye hiyo plan, kwamba siwezi kutekeleza kitu chochote. Lakini ukiangalia kwenye movie usalama wake wa maisha ulipatikana kutokana tu Latifa alinikuta, ila kwamba game ilikuwa imeisha, kwamba ni mweupe tu, kwamba hana protection yoyote ya yeye kujilinda, yani self defense hana.
Na Latifa Okay.
Kama niliweza kumvamia ndani na angalia, sababu ilikuwa ni hatua ya mwisho, yani kwa jioni kabisa, mtu safari inamuhusu, ila ni mtu ambaye pia nyuma anajiamini na nini, kwamba anajiona kwamba yes, mimi naweza kupambana vita. Ila mimi binafsi nikiona mweupe kama niliweza kufanya vile, ila tu ndio ndokea akapona. Kwa hiyo shughuli bado anayo.
Kama naye alikuwa anakuikitia, lakini akawa anajua kabisa huwezi kufanya chochote.
Shughuli ilikuwa inaisha pale. Pale kwa mna correct kwa sababu hakufanya chochote.
Yaani ni usalama tu, ni ile Latifa kutokea ndio yeye kupona.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Vipi umefanya kazi na Kicheche, lakini pia na wewe mwenyewe ni content creator katika TikTok. Vipi mapokezi yako? Mashabiki wameshakuja kutoka kwa Kicheche kuja kwako, au kitu gani ambacho unahisi mashabiki wa Kicheche wanapenda nini kutoka kwako? Lakini pia mashabiki ambao ulikuwa nao toka muda mrefu, ambao TikTok yako ina followers wengi zaidi, ni takriban unakaribia nusu ya milioni, wanataka nini?
Mapokezi kiukweli ni mazuri. Mapokezi ni mazuri sana sana sana. Na mapokezi haya yalianzia nadhani toka kwenye ile movie ya mwanzo ambayo nilicheza ile Mr Handsome, kwa sababu mpaka kesho watu bado wanadai kwamba mbona movie haiendelee, kwa sababu kisha mtu bado anadai kitu kiendelee, ina maana kiliwavutia. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri na nimetengeneza wigo mwingine pia mkubwa kwenye tasnia hii labda ya uigizaji, kwa sababu ni watu ambao watu wakunizoea huko, kwa hiyo tayari nishaanza kutengeneza wigo mwingine. Kwa mapokezi ya watu kwenye hichi kitu ni makubwa sana na nashukuru sana alhamdulillah. Na pia imesaidia, yani ile timu ya huko Kicheche na nini, timu yake imeweza kunibadilisha na watu wameweza kujua kwamba okay, kumbe Kawina ni extra, yani kwamba ana vitu vingi anaweza kuvifanya. Yeah.
Vipi, unatamani kuendelea kuigiza au?
Of course yes, na ndio maana nipo, kwa sababu ni kitu ambacho sikutamani mwanzo, lakini kuna mtu ambaye yeye kama anavyosema director Baba Asma aliweza kuona hicho kitu na akanileta na ameona nimefit, na kwao ni kwamba hata mimi na niko very proud na kitu ambacho nakifanya, kwa sababu ningekuwa naona nafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe havipo, nadhani hata kwenye kufikisha hadhira kitu ambacho nakionyesha kisingekuwa kinafika kama inavyotakiwa. Yeah.
Okay, sawa. Ulikuwa na ndoto kwamba ipo siku utakuwa mwigizaji?
Binafsi sina, ila nisikuwa na hiyo ndoto kwamba nitakuja kuwa mwigizaji, lakini nilikuwa napokea maoni kwa watu wengi sana, hususan watu ambao wananifuatilia, walikuwa wananiambia Kawina, tunakuona kwenye engo fulani kwamba unaweza kufit. Kwa hiyo nadhani nipo naendelea, inshallah nadhani tutazidi kuona kwenye kazi zingine kubwa zaidi huko mbele.
Okay. Hadi umefikisha followers 500,000 nadhani, kama sio 500,000, 500,000 kasoro. Haujawahi kukutafuta mtu yeyote ambaye anahusika na tasnia ya uigizaji tofauti na Kibenteni?
Washawahi kunitafuta, lakini mimi waga, kwa sababu mimi tayari nimejitafuta, yani ukiangalia binafsi nimejitafuta mwenyewe.
Okay.
Ya, sasa wengi wananitafuta, lakini mimi ni mtu ambaye sipo tu, yani sitegemei tu kwamba nina TikTok ndo nile au nina Instagram ndo nile. Ni mtu ambaye pia najishughulisha na biashara zangu. Kwa hiyo mimi hadi nafanya kazi na mtu, ina maana lazima niangalie, je, yeye wakati nafanya kazi kuna wingi wa vitu vingi. Mimi nina ofisi, kwa lazima kuna time niwe ofisini. Cha kwanza kazi ninayofanya na mtu isinibane.
Okay.
Mimi siwezi kufanya kazi zingine za kunibana kutokana na ofisi, na lazima niiendeshe mimi binafsi, ndo inabidi niwepo hiyo sehemu.
Okay.
Kwa hiyo wengine wamenitafuta, lakini tulikuwa tunashindana kwenye swala tu la malipo. Nadhani wengi tulishindana humo, kwa sababu mimi hadi ninapoacha kazi kazini kwangu na kuja kwako, ina maana kuna kitu inabidi, kuna kitu naweza pia nikapoteza kwenye ofisi yangu kwa huo muda. Kwa lazima nione kwamba kuna maslahi kati ya mimi kwenye kufanya kazi yako, isiwe tu mimi nifanye wewe kwako vya kwako vikaenda, mimi vingine vikafeli, kwa sababu kitu ambacho bora niache hivi vitu vingine vyote, ila siwezi kuacha ofisi yangu ife.
Okay.
Ya kwa wengine tumeshindana kwa namna hiyo. Ila huku hadi ninapofanya kazi ni kwamba nina muda mzuri, yani nina muda kwamba napangilia kwamba na tuna combination ambayo tunaweza sisi tukaelewana, yani chemistry yetu ni nzuri kwamba wiki hizi hapa nimebanwa na nini, nitakuwa busy na kitu fulani. Tuna watu ambao tunaelewana, yani hatuna limit zile za kubanana kwamba lazima leo location, lazima zile, unajua zile. Sasa wengine huko tutashindwana watu kila mmoja, kwa sababu ya maisha kila mtu anajali biashara yake. Sasa ukipata mtu ambaye anajali pia hadi biashara yako ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo wengine tulishindwa kufanya kazi kwa mitindo hiyo.
Okay. Vipi Kawina sasa hivi na Kicheche, kampuni ya Kicheche, ana mkataba kwamba hauruhusiwi kwenda kufanya kazi na mtu mwingine?
Hapana. Binafsi sina mkataba ambao unaweza ukaniambia mimi kwamba usifanye kazi na mtu mwingine yoyote. Mfano mimi pia nafanya kazi, mimi ni balozi pia wa vitu vingine, na mimi kabla ya kufanya kazi na wewe lazima nikuambie kabisa mimi sitaki limitation, kwa sababu limitations zinawekwa kwa watu ambao let's say mimi wewe Umenitoa sasa huko. Ehe, au kama unataka kuniwekea limit basi unabidi unilipe.
Uwe na maokoto nayo.
Yes, inabidi unilipe kiasi kwamba mimi uweze kunilimit kwamba sitaki kufanya kazi na mtu yoyote yule.
Okay.
Yeah, lakini hatuwezi kufikia huko kwa sababu unaponiwekea hizo limit ni kwamba tayari nakuwa kama mtumwa kwako. Kwamba mimi sina ruksa kuamua kitu chochote kile. Ila hamna kazi nzuri kama kazi ya mkafanya kazi kwa umoja. Yaani kwamba mimi na wewe tunafanya kazi kwa umoja, ujamaa, urafiki na nini na nini. Tunapokuwa kazini tunakuwa serious na kazi. Nje ya hapo sisi ni marafiki na nini. Ndio ilivyo kwamba mimi na hii huko tupo kina Kicheche na nini, kwamba ukiachana na tunapokuwa kazini, baada ya hapo sisi ni watu ambao tunataniana sana, story nyingi hivyo yani.
Okay, sawa. Tunamzungumziaje